Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, ndugu zangu katika imani, Suratul Anfal, aya ambayo leo tunaanza ni aya nambari 9, ikiwa aya ilitumaliza darasa lililopita ni aya nambari 8. Liyuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almujrimun. Allah tabaraka wa taala miongoni mwa hekima yake kuruhusu mapambano baina ya makafiri na Waislamu, si tu faraja ya mapambano kwamba kujisikia raha kama ilivyo duniani sasa, lakini madhumuni makuu ili haki iweze kuonekana, idhihiri, na batili iweze kutokomea, hata kama waovu makafiri watakasirika, lakini hiyo ndio dhamira kuu. Kwa hivyo aya yetu ya leo Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati ambapo nyinyi mlipokuwa mkimuomba sana Mola wenu, mkimtaka msaada Allah tabaraka wa taala. Fastajaba lakum, Allah tabaraka wa taala akakuitikieni, anni, ya kwamba mimi Allah mumiddukum, ni mwenye kukuongezeeni idadi nyingine kubwa ya viumbe washiriki katika medani ya vita. Mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, Takuongezeni idadi ya malaika 1000 ambao hao watakuwa wanakuja kwa kufuatana mfululizo. Neno murdifin ni kitu kufuata, tatbauha radifa, radifa ndio kinachofuata. Kwa hivyo katika aya hii, ndugu zangu watukufu waumini, ziko riwaya mbalimbali ambazo zinathibitisha ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotazama upande wa makafiri na kuona idadi yao ni wa makafiri wanaofika wa hawapungui 1000, na ukiangalia upande wa Waislamu ni kidogo zaidi, ni 313 takriban, wengine 15, lakini idadi ndogo sana ambayo haifikiwi na dalili ambayo ya wale makafiri ilikuwa ni idadi kubwa sana. Na kama tulivyosema hapo awali ya kwamba maswahaba walipotoka wao, mtazamo wao na walivyokielewa ni kwenda kuvamia msafara wa Kikureishi ambao hauna silaha, wana mali tu, wanatoka zao kibiashara, ili wakajilipize katika namna walivyofilisiwa kiuchumi na hao makufari Quraish wa Maka. Kwa hiyo waende, lakini mambo yakabadilika, mambo yakawa tofauti. Kwa hivyo Waislamu hawakuwa na maandalizi yoyote ya kivita, lakini makafiri wao waliitana kwa haraka sana, wakajaa na wakaja kwa wingi sana katika medani ya vita. Idadi yao ilikuwa ni 1000. Waislamu walitoka hivyo hivyo katika hali hiyo hiyo. Tusalama sisi hatusemi kama walivyosema watu wa Musa kwa Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigana, sisi tuko hapa, sisi tuko pamoja na wewe, twende. Wakaondoka. Kwa mtume wetu Muhammad salama na Waislamu, dua iliomba Mtume salama akaelekea kibla nyakati za usiku, akaomba sana. Miongoni mwa dua ambazo mtume aliziomba ni dua hii hapa hii, Allahumma, iko ndani ya Musnad Ahmad, Allahumma anjizli, e ya Rabbi, nakuomba anjizli ma wa'adtani, yale ambayo Allah umeniahidi naomba yapitishe kwangu yawe. Allahumma ati ma wa'adtani, ya Rabbi, yale ambayo umeahidi iletee ya Rabbi. Allahumma in tuhlik al-isaba ay jama'atu minan nas min ahli islam, ya Rabbi, ikiwa kitaangamizwa kikundi hichi cha watu, hapa ni watu wachache sana katika Uislamu, lan tubada fil ardi, Mola wewe hutuabudiwa katika ardhi hii. Ndugu zangu, Allah si muhitaji wa kuabudiwa, kwamba ili awepo lazima aabudiwe. Lakini mapenzi yake na radhi zake kuona viumbe wanamwabudu, na ndio maana akatumba kwa lengo hilo. Lakini si kwamba yeye anapungukiwa sisi kumwabudu hata kidogo. Kwa hivyo sasa Mtume salama katika maombi alimuomba Allah tabaraka wa taala, akatawasali kwenye kitu ambacho Allah mwenyewe anakiridhia na anakipenda kabisa. Sisi viumbe wako tuko tayari kukuabudu wewe katika ardhi hii, lakini hawa hawataki wewe uabudiwe. Kwa hivyo ikiwa wataangamizwa hawa na uchache wao wakaondoka duniani wakabakia hawa, hutuabudiwe katika ardhi ya Rabbi. Dua ile iliombwa kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho alikuwa mtu sama na nguo mbili. Alikuwa ana nguo ya chini ambayo ni izar na ridaa, nguo ya juu. Ile nguo ya juu ilikuwa kwenye mabega yake. Kwa maombi akiomba akainua mikono kwa muda mrefu, ile nguo ikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda akasogea katika eneo lile, akaichukua ile nguo akairejesha katika mabega yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliporejesha ile nguo, Abubakar bado hakuweza kuondoka pale pahala, akabakia hapo hapo, akampangatia Mtume Muhammad sallama, kwa sababu ameisimama kwa muda mrefu sana. Akamwambia, ya Rasulullah, kafaka kafaka munadashataka rabbaka sayunjiz ma wa'adaka ma wa'ada lak, Anatosha yule unayenong'ona naye Mola wako, aida tosha kutosha, atayatekeleza ile ambayo amekuahidi Mola wako, basi natosha, hasbuka ya Rasulullah. Akimwambia maneno haya baada ya kumuona akiwepo kwa muda mrefu sana anaomba ile dua. Sasa majibu ya ile dua ambayo imeombwa kwa muda wote, ndipo Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati ule ambapo nyinyi mlipokuwa mkimtaka msaada Mola wenu Allah, fastajaba lakum, fastajaba, pale pale Allah tabaraka wa taala akakuitikieni, anni mumiddukum, mimi ya kwamba mimi Allah tabaraka wa taala nitakupeni ziada, nitakuongezeni bi alfin min almalaikati murdifina, idadi ya malaika 1000 ambao watakaokuwa wanakuja kwa kufuatana au mfululizo. Wadhkuru yauma badrin, kumbukeni katika siku ya vita vya Badri, hina talabtum alghautha min Allahi, wakati nyinyi mlitafuta msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Fastajaba Allahu lakum, Allah tabaraka wa taala akakuitikeni, biannahu, kwamba yeye mumiddukum ayuha almu'minuna, atakuongezeni enyi waumini, wa muinukum, na atakupeni msaada, bi alfin min almalaika, kwa idadi ya malaika 1000, mutatabiina, ambao watakuwa wanafuatana, yatba ba'dhum ba'dha, wanaofuata hawa kwa wengine, wanakuja hawa wanakuja wengine. Subhanallah, ndugu zangu, katika riwaya Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa na malaika wasiopungua 500 kuliani kwa jeshi la waumini, na Mikail alikuwa upande wa kushoto na malaika wasiopungua 500. Wote hawa wapo kwa ajili ya nusra ya waumini ambao wapo tayari kumwabudia Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Hivyo kweli wewe katika ardhi hii upo kwa ajili ya Allah, raha yako, mapenzi yako ni kumwabudia Allah, halafu aje kidudu mtu dhidi yako wewe unaona unamwabudia Allah afu kainua mikono kwa Allah, inakuwaje Waislamu? Hawa walikuwa na udhati kwa kumwabudia Allah kweli kweli. Basi pamoja na uchache wao waliokuwa nao na uduni waliokuwa nao, hawa waliweza kushinda katika medani hii ya vita. Waislamu, makafiri 1000, Waislamu 313. Makafiri wamemiliki ngamia 700, Waislamu wana ngamia 70. Makafiri wana farasi wa mapambano 200, Waislamu wana farasi wawili. Nani atakayeshinda katika vita hii? Hatari kweli kweli. Yaani katika mazingira ambayo Waislamu walikuwa wanaona kwamba sasa sisi tunakwenda kwenye hilaki, ni mazingira hayo. Hakuna sababu hata moja ya kibinadamu kwamba sisi tunaweza kushinda katika vita hii. Ni ngumu. Watu wamejipanga na wamekuja kweli kweli, wana silaha za kutosha, wana wapiganaji, farasi 200 peke yake inatosha kuwapanda wao na kuja kuvamia wewe. Wenyewe mna farasi wawili, watafanya nini ndani ya farasi 200? Kwa Waislamu, kwa sababu wapo kwa ajili ya Allah na wanalifanya kwa ajili ya Allah, basi kwao hawana hofu ya kupigana. Wanafahamu ya kwamba kifo chao ni daraja kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama, na kuonesha ushupavu na uimara katika imani yao, lakini pia kuthibitisha kwamba nyinyi makafiri hamna nguvu, nguvu ipo kwa Allah tabaraka wa taala, na Uislamu ndio dini sahihi. Watu wathibitishe one, tunakuja pambana sisi, tunaye Allah, nyinyi hamna Allah tabaraka wa taala. In kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, kama nyinyi Waislamu mnapata tabu na umia kwa mipango yenu na juhudi mnaifanya, basi na wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi, wanapanga mnapanga nyinyi, wanajiandaa kama mnavyojiandaa nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjuna, lakini nyinyi waumini mnataraji kwa Allah mambo ambayo wao hawayapati hata kidogo. Miongoni mwa hayo tumeona hapa dua yao walioomba wameitikiwa hapo hapo, na miongoni mwa majibu ya dua yao ni kusaidiwa viumbe wengine wa ziada kupambana na makafiri wakiwa na Waislamu 500 500, 1000. Waislamu wangapi? Kiasi ambacho wakaona wale kuona Waislamu mara mbili yao, ni kweli idadi yao ilikuwa ni kubwa hii, mara mbili yao wanakuja tena malaika mfululizo.
Inasemekana katika riwaya hakuna vita ambavyo malaika walikuja na wakashiriki katika vita kupambana na makafiri kwa kupigana na kuua zaidi ya vita hivyo. Ama vita nyingine yote malaika walikuwa hata wakiteremka hawapigani, bali wanaonesha tu wingi na watu kuonekana kama wengi, kumbe hamna kitu. Lakini vita hivi wao walikuwa na kasi kubwa na pambana kweli kweli. Ni vita vya Badri pekee. Allah akawapa nusra Waislamu. Allah anasema wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum. Allah tabaraka wa taala hakufanya hilo lipi la kuleta zaidi katika mapambano ya vita nyinyi na kuleta nyinyi Waislamu kuwaleta malaika kwa wingi, hakufanya hilo isipokuwa bushra, ni bishara kwenu nyinyi, kile ambacho amekuahidini kwamba kipo miongoni mwa dalili na alama ni kuteremshwa nyinyi malaika wanakuja pamoja na nyinyi dhidi ya hao makafiri. Walitatumainna bihi qulubukum, na ili kuzituliza nyoyo zenu, kwa sababu jamani, tusidanganyane, unapokuwa na fadhaa katika moyo, hofu ikitawala, mazingira yakiwa magumu, unakosa nguvu ya kiwiliwili. Yaani moyo tu ukianza kuwa na woga na hali unavyoiona, basi mwili unakosa nguvu, utashindwa kuwateki kwa sababu tayari moyo wako umeshayumba. Lakini uimara wa moyo ndio uimara wa viungo vya mwili katika kupambana na makafiri. Huu ndio kweli. Sifa za ushindi kwa aina yote ile, kwanza ni utulivu ndani ya moyo. Moyo ukitulia ukajiamini, utafanya mazuri na mengi na makubwa ambayo wengi wanashindwa kufanya kwa sababu ya utulivu wa moyo uliokuwa nao. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuyafanya hayo ila ili ni bushra, kwa maana ni bishara, ni alama, na ili Allah tabaraka wa taala ziweze nyoyo zenu kutulia, ziwe na amani, ziwe na hofu katika mazingira hayo. Allah akasema waman nasru illa min indillahi. Tambueni jamani, msije mkajenga dhana mbaya kwamba kama si malaika hawa tusingeshinda. Ondosha hilo. Kama sisi wingi wetu tusingeshinda, ondosha hilo. Kama si nguvu yetu tusingeshinda, ondosha hilo. Waman nasru illa min indillah, hakuna nusura ila utokao kwa Allah. Nusura na ushindi ni kwa Allah tabaraka wa taala. Ile kuja malaika ni sababu tu, kuwepo nyinyi idadi yenu ni sababu tu, kuwa na silaha mbili tatu ni sababu tu, lakini nusura hasa inatoka kwa Allah. Waman nasru illa min indillah, na hakuna ushindi ila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha aziz, Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda alitakalo yeye. Uislamu inatupa ujasiri na uthubutu mkubwa sana Uislamu. Tuelewe tawakuli ya kweli kwa muumini, yakini ya kweli kwa muumini. Usitegemee kitu katika maisha yako ambacho ni sababu hata kidogo. Ukitegemea sababu umekwisha Muislamu kabisa kabisa. Mtegemee mwenye Allah moja kwa moja, si asbabu. Allah anaweza kuteketeza maadui pasina kuteremsha malaika, pasina kuleta mvua, pasina kuleta chochote kile, pasina kuwepo wewe na wakateketea. Hilo kwake Allah hakuna la kumshinda. Ndo Aziz. Inna Allah Aziz, Allah ni mwenye nguvu, lakini kasema hakim na mwenye busara. Kwa nini amekufanya wewe ni miongoni mwa sababu za ushindi na wewe ushiriki katika vile vita? Kuna nini? Anafanya kwa hekima kubwa, ili wewe mwenyewe ithibitike imani yako, ijulikane usahihi wa imani yako katika jamii yako, watu wakutambue kwa moja kweli, mashallah, Allah amekupa mtihani huo. Lakini wakati huo unapokuwa wewe mwenyewe umeshiriki katika mapambano kama haya, halafu mkono wako ukawa ni sababu ya adui kuumia au kurudi kwa Allah, Unakuwa na furaha kubwa kweli kweli, tofauti kwamba mambo yamekuwa bila wewe hata kushiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa Allah anafanya kwa hekima, na wewe ushiriki, kuna kitu utakipata. Acha malipo mbele ya Mungu yalikuwa makubwa, lakini wewe tu physically katika ardhi hii kuna kitu kuwa nacho, hicho kinatafutwa. Na wakati huo nyinyi mmeonewa, mmenyanyaswa, mmeteswa, mmedhulumiwa, mmenyang'anywa, mmedhalilishwa sana. Sasa Allah anataka lile jambo ambalo nyinyi mmefanyiwa, ili nyoyo zenu, wayashfi sudura qulubikum, aponye vifua vyenu, yaondoke yale mazito masikitiko ulikuwa nayo. Ukishiriki wewe moja kwa moja na akatokezea kutokezea, utapozeka kwenye moyo, utapata ponyo. Kakiona na yeye basi, ndio alitokezea katika vita Badri. Makafiri 70 wamekufa, wameuliwa, akiwa Abu Jahali, na makafiri wengine 70 wametekwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Abu Lahabi ambaye hakufa katika vita hivi, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimpa wallahi maradhi mazito sana, al-adasa. Al-adasa ni maradhi ya upele ambayo yanampata kiumbe. Maradhi haya, upele huo unakuwa unaoza mwili wako, yaani maradhi ya upele ambao unaoza mwili wako, tena naambukiza watu. Wewe si rahisi kusogelea, kwa sababu atakusogelea na watapata maradhi yale. Kwa hivyo Abu Lahabi kapata maradhi haya, wale jamaa zake hawakusogea, marafiki zake hawakusogea, waliokuwa na itikadi kama yeye ya ukafiri kama ule hawakusogea, walimwacha mbali kabisa. Jamaa anateketea na maradhi yale. Subhanallah. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Hakuna kilichomsaidia bwana, jamaa zake, mali yake haikumsaidia. Aliangamia hivi, akafa vile vile. Uislamu tayari kwa kweli, Uislamu unakufa unajiona, unaoza unajiona, unateketea. Hakuna anayesogea kukupa msaada. Kama kuna chokupa kunarembelewa, tumeweza kuchukua sawa, hujaweza basi, mtu asogei pale, anaogopa kufa. Aina hii ya maangamivu kafanywa Abu Lahabi na mfano wake kwa ukatili mkubwa alioonyesha dhidi ya kipenzi wa Allah Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya kufa hawakusogea kuchukua mwili wakauhifadhi pahala maalum. Hao jamaa zake wa Makureishi walirembea mawe kidogo kidogo mpaka akajaa, ikaondoka kaburi lake. Basi hasogei mtu pale. Huyu Allah akitaka hakuna haja ya vita, watu tuangamiza kwa njia hii, lakini ameweka haya mapambano baina ya waumini na makafiri yawepo, miongoni mwa sababu na hekima kubwa kuthibitisha ule ukweli wetu katika dunia hii, tuonane, tujuane, lakini wakati huo huo na wewe mwenyewe unapata nguvu fulani na uthubutu fulani kwamba nimeshiriki, raha unaipata fulani katika mapambano haya, na wao waone kwamba hawa jamaa si wanyonge, hawa ni watu madhubuti. Yote haya na mengine mengi, ndio maana vita ikawa ikaruhusiwa. Wama nasru illa min indillah, lakini kaeni mkijua kwamba hakuna nusura ile itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Ushindi hasa unatoka kwa Allah, si nguvu yako, si wingi au malaika wanaletwa, hapana. Nusra hasa inatoka kwa Allah. Inna Allah azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, hakuna cha kumshinda. Akiamua basi jambo linakuwa, hakuna wa kumshinda. Na hakimu ni mwenye hekima kubwa na busara. Kwa nini ameturuhusu sisi tushiriki katika mapambano, tupambane? Kuna hekima kubwa sana ambayo Allah ameifanya, si kwamba hawezi, hapana. Wama jaala Allahu al-imdada bil malaikati, na Allah tabaraka wa taala hakuweka kujalia kuongezeka ziada ya malaika illa bisharatan lakum, isipokuwa ni bishara kwenu nyinyi ayuhal mu'minuna, enyi waumini, biannahu nasirukum ala aduwikum, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ni mwenye kunusuru kutokana na adui yenu aliyekuwa mbele yenu. Walitaskuna qulubukum, na ili nyoyo zenu zipate kupata utulivu. Muaqqatatu bin nasri, kwa muda wa kwamba nyinyi ule muda ambao mmeahidiwa mtapata ushindi. Kafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa an-nasru bikathrati al-adadi, na kwa hakika ushindi si kwa kukithiri idadi, Watawafuru aludadi, na kuwa na zana nyingi. La, ushindi hauko hivyo, hauko hivyo. Sorry, wama ja'ala Allahu al-imdada bil malaikati illa bi shartan lakum ayyuhal mu'minuna bi annahu nasirukum ala aduwikum walitaskuna qulubukum muqina. Kumbe ni nuni yosete muqina binasri, na ziwe na yakini na ushindi. Muqinatan binasri, na ziwe na yakini na ushindi. Walaysa an-nasru bikathrati al-adadi, na nusra si kwa sababu ya wingi wa watu kuwepo kwa wingi, watawafuri al-udadi, na kuwa na zana nyingi. La, wa innama an-nasru min indillahi subhana, hakika ushindi ni ule utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allah azizun fi mulkihi, Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu katika ufalme wake, hakuna wa kumshinda. La yughalibu ahadun, hayukuna yote ambaye ameweza kumshinda Allah katika mamlaka yake. Hakimun fi shar'ihi, yeye ni mwenye hekima katika sheria yake, wa qadarihi, na ni mwenye hekima katika kadari yake au maamuzi yake. Allah tabaraka wa taala ni mwenye hekima kubwa sana sheria yake na katika mipango yake. Allah tabaraka ni mwenye hekima kubwa sana. Tayeb, Allah tabaraka wa taala anaendelea kutukumbusha waumini makubwa aliyofanya katika vita vya Badri na Waislamu wakapata ushindi mkubwa sana. Anasema idh yughashikum nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Kumbuka ewe Muhammad, idh yughashikum an-nuasa, Allah alipokufunikeni kwa usingizi, amanatan minhu, ni amani itokayo kwake Allah kwenu nyinyi. Ndugu zangu Waislamu walikuwa na wakati mgumu sana, hofu ikitawala sana, unakuwa mregevu katika mapambano. Sasa miongoni mwa sababu ambayo Allah alifanya, Allah akawateremshia, akawapa usingizi waumini wakalala. Na hii dua wakati inaombwa katika riwaya kwamba wengi maswahaba walikuwa wamelala usingizi, na Allah alifanya hili kwa hekima kubwa sana. Si aghlabu mtu ambaye ana wasiwasi akapata usingizi, si aghlabu. Ukiwa na wahaka usingizi hauji. Hata ukija pengine kwa siku nyingi hujalala, unakuja yani ule usingizi wa mangamungamu. Lakini Allah akawateremshia wao usingizi hasa ili kuwaondoshea ile hofu, wawe madhubuti zaidi katika mapambano. Allah alileta neema hiyo kwao. Si aghalabu mwenye hofu kulala, lakini Allah akawapa usingizi, na huko hakuna kwao, ni amani tu, hakuna kinachowadhuru, lakini wapumzishe nyoyo zao ili ikifika asubuhi kwenye mapambano wawe na ujasiri na uimara. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na Allah kumbukeni akakuteremsheni nyinyi kutoka mbinguni maji tahura, hapa liyutahhirakum bi, ili Allah akutwahirisheni kwa maji hayo. Katika riwaya zinasema wallahi maswahaba wengi walipolala katika maeneo yale, maeneo ya jangwani, wametoka kuja kupambana au kwa majumbani mwao, wametoka kuja kupambana nje kabisa ya mji wa Madina. Kwa hiyo katika lala yao wengi wakaamka wana janaba, hadathi ndogo na hadathi kubwa kwa maana nazo. Sasa anakuja shetani anaanza kuwashawishi, nyinyi mnaamka asubuhi mnakwenda kupambana, ardhi yenyewe hii ardhi ya jangwa hamna maji na mshakuwa mna janaba, na kawaida mkishakuwa na janaba mnakosa nguvu kwa Mola wenu, mtaabudu vipi? Mtaomba vipi mna janaba? Kwa hiyo akaanza kuwatia ule wasiwasi waka, nyinyi hamna lote, nyinyi nguvu hamna, kwa sababu mshakuwa na janaba, mna hadathi kubwa, mna hadathi ndogo, na hamna njia ya kufanya. Kwa ule wasiwasi shetani akaja kuanza kuwatia wasiwasi. Kwani Allah akawateremshia maji, lengo na madhumuni liyutahhirakum bihi, akutwahirisheni hadathi ndogo na hadathi kubwa.
Kwa maji hayo masahaba wakajitoharisha hadathi kubwa na hadathi ndogo, kiwa hivyo wakawa imara zaidi. Tunaona sasa jamani umuhimu wa udhu katika maisha ya mwanadamu. Katika silaha kubwa na nguvu kwa muumini ni udhu wake. Kwa hiyo mvua ilikuja, miongoni mwa hikima zake ni hiyo, wakapata maji, maji yaliwasaidia wao katika kujitoharisha. Wayudhiba ankum rijza shaitani, na ili Allah tabaraka wa taala ili aondoshe kwa nyinyi ile rijza, wasiwasi, uchafu wa shetani akuondosheni nyinyi. Amekuja kushawishini, kwa anakuja kuondosheni. Waliarbitu ala qulubikum, na ili Allah tabaraka wa taala kwa kufanya hayo bila shaka sasa atazipa uimara nyoyo zenu. Rabata ala, manake kitu kifanya kuwa imara. Katika Qurani imekuja warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Vijana ashabul kahf, warabatna ala qulubihim, tukazipa nguvu, tukaziimarisha nyoyo zao. Warabatna, kwa hiyo rabatu ala, kuimarisha, kuipa nguvu. Kwa warabatna ala qulubihim. Na mamake Musa katika Qur'ani imekuja kwamba in kadat latubdihi, alikuwa amekurubia bibi huyu kudhihirisha, kutoa ile siri ambaye wewe usiseme, nyamaza kimya, huyu yuko wapi, kaweka nyamaza kimya, kile alikurubia kudhihirisha. Laula arbatna ala qalbiha, kama siku ipa imara ule moyo wake, basi angeweza kutema akasema. Kwa hiyo rabatu ala manake kuimarisha, kutia nguvu. Waliarbitu ala qulubikum, ili Allah tabaraka wa taala azitie nguvu nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdama, na ili Allah tabaraka wa taala athibitishe nyoyo zenu. Ilikuwa ardhi yao kama unavyojua, ardhi ya jangwa, mchanga mwingi. Kwa hivyo ukiingiza mguu wako unakaribia kuzama kwa sababu ya ule mchanga ulivyo na mazingira. Lakini Allah akateremsha mvua kwa upande wa waumini. Tazameni hayo, kama wao wana plani, wao wanaumia kwa mambo yao na mipango yao, na nyinyi pia mnaumia, lakini nyinyi mnataraji kwa Mungu ambavyo wao hawataraji. Miongoni mwa hivyo Allah akateremsha mvua kwa upande wenu, mambo yakapatikana, mkapata maji kunywa na kujitoharisha hapo hapo. Lakini wakati huo huo sasa, nguvu nyingine mlipata nyinyi katika ardhi ambayo mlikuwepo nyinyi, ni ardhi ambayo imejaa mchanga kiasi kanyaga unazama mguu wako, unakosa nguvu. Lakini Allah akaufanya ule unyao uwe madhubuti, unapokanyaga ujishike kwa kuleta mvua katika eneo lile, ule udongo ukajikamata ukajishika. Hiyo mvua imekuja, miongoni mwa hikima zake ni hizo. Allah akateremsha mvua kwa upande wao. Walillahi junudu samawati wal ard, ni jeshi lake tu Allah mbinguni na ardhini, hakuna ile lake Allah peke yake. Sisi tu tukoje? Tunathibitishwa na aya hizi na aya nyingine nyingi sana Uislamu. Anasema katika tafsiri yetu, udhkuru ayuha almu'minun, kumbukeni enyi waumini, idh yulqi Allahu an-nu'asa alaykum, Allah tabaraka wa taala alipokuleteni nyinyi usingizi, amnan, kwa amani kabisa, ilikupeni amani kwenye uzenu, mimma hasala lakum min alkhawfi min aduikum, kwa sababu ya ile hofu iliyokuja kwa nyinyi kutokana na adui yenu, kwenyewe zimekuwa zina hofu. Kwa Allah tabaraka wa taala akatuteremshia usingizi tukalala, ili nyoyo zipate amani na hofu ambayo ipo kutokana na maadui. Idh yulqi Allahu nu'asa alaykum amnan mimma hasala lakum min alkhawfi min aduwikum, kwa sababu ya ile hofu iliyokuja kwa nyinyi kutoka kwa maadui yenu. Allah akupeni usingizi ili kutuliza nyoyo zenu, unaamka na kuwa na nguvu nyingine. Wa yunazzilu alaykum mataran minas samai, na akakuteremsheni mvua kutoka mbinguni, liyutahhirakum min alahdathi, ili akutwaharisheni kutokana na hadath kubwa na ndogo. Waliuzila ankum wasawisa shaitani, ili akuondosheni pia ule wasiwasi wa shetani aliyekuja kukushawishini na kutieni hofu. Jamani nyinyi Hali ngumu, mna najisi, mna hadathi kubwa na ndogo, itakuwaje maisha yenu? Mtafanya yani kaja hapo kushawishi nyinyi ili muondoke, mwache mapambano. Lakini Allah amekuja kuimarisheni kwa kuleta mvua ili aondoke hayo. Waliyuthabbita bihi qulubukum, na ili Allah tabaraka wa taala azipe uimara nyoyo zenu, litathbuta abdanukum inda liqa, ili mili yenu ithibiti wakati wa mapambano. Bila shaka moyo ukitulia na mwili utatulia. Moyo ukiwa hujatulia, mwili utakuwa hauwezi kuwa na uimara wote ule. Waliyuthabbita bihi alaqdamu bitalbidi al-ardi aramlia hatta la tasikha fi al-aqdamu, lakini pia na kuweza kuipa uimara zile nyayo kwa kuifanya kuwa ngumu ardhi, bitalbidi al-ardhi, kuifanya ardhi kuwa ngumu, talbidi al-ardhi, kuifanya ardhi iwe ni ngumu, iwe solid, iwe ngumu, ardhi ya mchanga. Hata la tasikha fi al-aqdam, ili nyayo zisiwe zikatopea kwenye mchanga ule, ziwe juu kwa juu, ili muweze kupambana. Kwa hiyo aya Allah kayafanya hayo kwa upande wenu, ama upande wa makafiri wao hawakupata neema hiyo. Neema hiyo ilikuwa iko upande wenu nyinyi tu Waislamu. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Idh yuhi rabbuka, kumbuka Muhammad, kumbuka bwana wakati Mola wako alipokuwa akiongea na malaika. Miongoni mwa faida nyingine hii ya ushindi katika vita, Allah malaika wapo katika mapambano, wamekuja kwa ajili ya kushirikiana na waumini, bado Allah anaongea na malaika, yuhi idh yuhi rabbuka ila almalaika, akiongea kwa njia wahi na malaika, anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, fathabbitu alladhina amanu, watieni nguvu wale walioamini, yani waumini, wapeni, watieni nguvu, kweni, wasaidieni sana, mwape imani na nguvu. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mimi Allah natia, napeleka, naingiza uoga kwenye nyoyo zao. Mshaingizwa hofu kwenye moyo, basi wapeni nguvu waumini, mimi napeleka oga, natia oga, na mimi narembea oga katika nyoyo za maadui, wanakuwa na hofu. Na ndio miongoni mwa sababu za ushindi. Hofu ya kwanza ni kuona waumini wengi kuliko wao, ikaanza kuwatia hofu hiyo, na mazingira mazuri kwa upande wa Uislamu, mvua kuteremka na wengine wao kukosa, hofu imeanza kuwa inakuwaje? Lakini sasa hofu nyingine Allah akawatia hasa kwenye nyoyo zao dhidi ya waumini, akawa sasa nguvu yao imekuwa ni ndogo. Hapo ndugu yangu, hivi fikiria mwenye farasi wapambana, farasi 200 kila mmoja kapanda pale katika watu 200 wempanda, wakati Waislamu na farasi wawili, watu wawili tu, hapo watu 200 mpanda farasi kupigana nyinyi, atashindwa nani jamani? Watu wana silaha madhubuti wanazo, lakini tayari Allah ameshawadhalilisha, kawashusha chini, hofu imewatawala. Hata kikamata silaha hawezi kuitupa, hata kitakulenga haingii pala pake. Muislamu akilenga pale pale, kafiri anatupa inakwenda sehemu sio. Wa maramaita idh ramaita walakinna Allah rama, ukurembea uliporembea Allah ndio alirembea. Nyinyi mlikuwa mna nguvu ya ziada ambao hawana, hatimaye mkaweza kuwashinda. Fadribu, nyi waumini sasa kateni, idribu, kateni, fawqa al-anaki, kateni vichwa vyao, juu ya shingo mnakata vichwa, shingo hii toa kichwa. Fadribu fawqa al-anaki, kata shingo zao, kata vichwa vyao. Wadribu minhum kulla banani, wapigeni hao kila kwenye ncha za vidole, piga kwenye hizi joints za viungo, piga ili wakose nguvu ya kupambana na nyinyi. Ukishapiga kwenye joint ya goti, kwenye joint ya kabri, kwenye mkono mo, atakuwa na nguvu gani ya kupambana na wewe? Hawezi. Hawezi kuinuka, hawezi kufanya hivi. Wewe piga maeneo yote. Kwa makafiri wakachezea kichapo cha aina hiyo, wakosa nguvu kabisa. 70 wakapigwa kafa, 70 wakatekwa na wengine wakakimbia. Ushindi ulikuwa ni mkubwa sana kwa upande wa Uislamu.
Katika vita ambayo Waislamu walishiriki ilikuwa ni vita ya hatari kweli kweli, na hali ilikuwa ngumu sana, basi ni katika vita ya Badri. Anasema hivi, yuhi rabbuka ayuha nabiyyu, kumbuka alipoongea mtume Allah na Mola wako na malaika, ila almalaikati alladhina ambao amadda Allahu bihim almu'minina, ameongeza Allah kwa malaika kuongeza waumini, fi Badri, katika vita Badri, anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, ayuha almalaika, enyi malaika, niko pamoja na nyinyi, binasri wa ta'idi, kwa ushindi na kutoa nguvu kwa nyinyi. Faqawu azaima almu'minina, sasa nyinyi tieni nguvu zile azma za waumini, zipeni nguvu, ala qitali aduwihim, dhidi ya mapambano ya maadui yao. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru alkhawfa, mimi nitarembea kwenye nyoyo za makafiri hofu ashadida, ruba alkhawf shadid, ni hofu kali kweli kweli. Fadribu ayuha almu'minuna anaka alkafirina, enyi waumini zikateni shingo za makafiri, liyamutu, ili waweze kufa. Wadribu mafasilahum, na kateni katika zile sehemu za joint za viungo vyao, watrafahum, na kwenye ncha zao za vidole, liyataatalu an qitalikum, ili washindwe kupambana na nyinyi katika vita. Liyataatalu an qitalikum, ili wakose nguvu ya kuweza kupambana pamoja na nyinyi. Waislamu, antumul a'launa in kuntum mu'minun, in kuntum mu'minin, nyinyi mko juu kuliko watu wote katika ardhi hii, hata wao wengi kiasi gani, wana nguvu kiasi gani, wamejiandaa kiasi gani, nyinyi mko juu kuliko hao. Sharti tu kweli waumini wa kweli. Hii ndio swala la msingi ambalo mimi tujiulize, kweli ni waumini wa kweli? Sisi ni washindi tu. Tuelewe hilo, tuwe na yakini hiyo, tujue kwamba sisi ni watetezi wakubwa dini katika ardhi, tuondoshe hofu, tujue tu katika haki, tujiunge, tujue wapi tumekosea, tujiweke sawa, lakini sisi ni washindi. Udhalimu tulionao mpaka sasa hivi, kasoro ni sisi wenyewe. Turekebishe kasoro zetu, turejee kwenye nafasi yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair. Mwalimu, tulipoizungumza hii neema ambayo Allah tabaraka wa taala amewateremshia waumini, hii mvua kuja kwao ilikuwa ni sababu ya kupata hayo ambayo wao wanayapata. Kwa hivyo ni katika eneo la mapambano ambalo wao wamekwenda kupambania kutoka sehemu waliokuwepo mpaka eneo la mapambano, ilikuwa ni katika mazingira hayo. Kwa hivyo yule kafiri anakotoka huko atakuwa anakuja katika hali ambayo ya tete kuja kupambana na wewe, lakini once akifika pale atakuwa tayari ashachoka kutokana na mazingira ya kuja, mazingira kama yale alikuwa nayo. Lakini akifika pale, wewe neema ile inakuhusu wewe. Waislamu tufahamiane sana, kuna mambo kafiri hayapati, utayapata wewe peke yako, hata kama mko pamoja. Wewe unaweza kuwa na shilingi 10,000 na kafiri na shilingi 10,000, lakini namna wewe 10,000 itakapokuwa inakuridhisha, kafiri ile haimridhishi, kwa sababu Allah ameondosha baraka kwenye 10,000 kwake yeye. Kwa ina maana pale pale wewe unapata wepesi, anapata ugumu, kwa sababu ule wepesi umeteremshwa wewe peke yako, hajateremshwa yeye. Hiyo ni neema ambayo Allah anakuwa anaifanya kwa waumini. Kwa maana hiyo uteremshwaji wa mvua miongoni mwa sababu tumesema ni nyingi hapa ambazo Allah amezieleza hapa. Kwanza, Waislamu walikuwa na uhitaji wa maji, lakini pia katika kujitoarisha kwao walikuwa wanahitaji zaidi, kwa hiyo akapata yote hayo. Lakini pamoja na hayo, ardhi ilikuwa kidogo ni ya mchanga kiasi ambacho inakuwa ni tabu. Kwa hiyo kuteremsha mvua, ardhi ikajishika, ikawa kuna wepesi fulani ambao wanapata wao, kiasi ambacho wakawa na uimara mkubwa na uthubutu wa kupambana katika mapambano ya vita. Kwa hivyo kafiri hata akija yeye, ile hali ambayo wanaiona Waislamu yeye haipati, wanaipata wao kwa sababu Allah ndo amekusudia wao. Mnifahamu mwalimu wangu? Hii inakuwa neema maalum ambayo wananeemeshwa Waislamu. Kwa hiyo kafiri hata kama mvua imeteremka katika eneo ambalo wanapigana, basi bado yuko alikokuwa mwanzo huko, kwa sababu na maana kambi yao na kambi ilikuwa tofauti. Kwa hiyo huko alikuwa kwao hawakupata neema hiyo, au Waislamu neema wameipata. Wanaposogea sasa kupambana katika eneo la mapambano ambalo walikutana wao kupambana eneo hilo, sasa hata kama mvua haikunyesha eneo hilo, tayari Waislamu washapata wepesi kufika pale. Lakini imeteremka mvua eneo lile pia, basi kafiri akija yeye hataona wepesi ule, wepesi atapata nani?
Atapata muumini ambaye ndiye aliyekusudiwa katika kupata wepesi ule. Kafiri hataweza kupata wepesi ule. Sawa eh? Allah karim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك